Tangu kukurupuka kwa janga la korona, Wakenya wametegemea mno bidhaa za kuagizwa nje, hasa bidhaa ya mafuta ambayo bei yake hapa nchini imegeuka kuwa kero kutokana na ukali wake. Hata hivyo, Mkenya akizidi kufinywa na ongezeko la bei ya bidhaa hii muhimu, serikali ipo mbioni kuwapunguzia mzigo huo kupitia uzinduzi wa mashine za ununuzi wa mafuta ya kupima maarufu kama Mama Pima. Eneo la Dagoretti hapa jijini Nairobi likifaidika na uzinduzi huo. Lengo kuu likiwa kumpa nafasi mteja kununua kulingana na uwezo wake.
Bora tu uko na 20 yako, unaenda naweka ile coin, unafinya, unapatiwa mafuta ya 20.
Kwa hivyo hata tukipewa hii machine hatutaweza kununua zile 1 2 3 tumachupa hivyo, si ndio? Na lazima tulipe kanjo. Tunaomba.
Hata hivyo, pasi na kumfaa mwananchi wa kawaida na mashine hizi, upande wa biashara pia unakusudiwa kupigwa jeki miongoni mwa vijana na kina mama. Mashine moja ikiwa kima cha shilingi 185,000.
Najua bado itaandika watu na watu wengi watasaidika.
As we have agreed, we don't want to continue importing edible oil. We only want to learn from you so that we can copy you, because now Kenya is spending $1 billion every year. Hii maneno ya mafuta. Next year we want to be self-sufficient.
Mwezi Disemba mwaka jana bei ya mafuta iliongezeka hadi shilingi 480, jambo lililoilazimu serikali kuagiza mafuta kupitia shirika la Kenya National Trading Corporation na kuipunguza bei hadi asilimia 10. Milia Kisienya, Runinga ya K24.